Lakini sasa tumegusia yale mambo ambayo ni ya maana sana. Tukajua what is an altar, tukajua sadaka katika madhabahu haya, tukajua madhabahu ni mara mbili. Kuna madhabahu ya kuzimu, kuna ingine ya Mungu. Na kila madhabahu ina sadaka inalipwa hapo. Na sisi tunatakiwa kuwa tumeunganika na madhabahu ya Mungu, kwa sababu madhabahu ya Mungu ndiyo inaweza kutusaidia hata baada ya kutoka katika mwili. Tunajua kwamba kuna maisha baada ya kupumzika, kwa sababu mahali tulitoka lazima tuende kuwajibika huko. Mwenye kutuumba atatuuliza ulifanya. Nilikuwa naongea na ndugu mwingine nikamuuliza, akaniambia ako miaka 68. Sasa nikamuuliza, ukienda kwa Mungu ukakuuliza miaka 68 ulikuwa unafanya nini naye? Wewe utasema nini? Ati nilikuwa ninalima, nilikuwa na shamba kubwa sana ya eka 50. Sasa hiyo haijaandikwa mahali. Amen. Ama ulikuwa na wholesale shop kule Loitoktok. Sasa Mungu atakushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri kujua kwamba wewe ni mali ya mtu na wewe ni mali ya Mungu. Kwa hivyo sisi wote lazima tuwajibike kwake kwa njia moja ama ingine. Ukiishi maisha ya kiolela hapa duniani, ukitoka kwa mwili, ile step ya kwanza unakanyanga hivi, yule ni Mungu unampata hapo. Yaani umetoka kwa mwili, hiyo kitu inaongeanga ndani yako. Ukitoka kwa mwili ni Mungu unakuta hapo. Alafu Mungu huwezi kumdanganya because yeye ndiye alikuumba. Amen. Kwa hivyo tafadhali tuwajibike, because ukikataa kuwajibika wewe ndio utajilaumu mwenyewe na haitakuwa na nafasi ya kuweza kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hii washa ni ya kuongea juu ya ama ni kufunza juu ya vita za kiroho. Na vita za kiroho lazima kwamba wewe ujue wewe ni nani, ndipo ukaweze kupigana. CID akikushika, anakushika kwa sababu amepewa jukumu ya kukushika akikupata na makosa. Amen. Ukipiga mwenzako akienda police station anasema nimepigwa, unaona hapa pamefura, huyo naye anakuja kukushika kwa sababu amepewa mamlaka. Na sisi tumepewa mamlaka kama wateule wa Mungu, tuishi kwa njia fulani na tuondokee mambo fulani. Kwa hivyo usiishi Ukristo vile unataka, kwa sababu ukitoka hapa utawajibika. Mambo mengine tunafanya ni ya kusaidia huyu jamaa. Unaona huyu jamaa? Huyu jamaa umemvalisha nguo, jamaa unampatia inaitwaje? Sukuma wiki. Huyu jamaa unaenda kumsagia unga kwa mashine, unampatia huyu jamaa. Na kwa sababu ndani ya huyu jamaa roho anakaa hapo ndani, ndio akitoka tunasema mtu amekufa, lakini roho hafi, roho anakaa. Biblia inasema katika Mhubiri 8 hapo chini hapo, kila roho ni yangu na roho zote zitarudi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitahadhari katika maisha yetu vile tunakaa, ndipo Mungu akaweze kufurahishwa nasi, kwa sababu sisi tu mali ya mwenyewe. Amen. Nataka kushukuru Mungu kwa wale ambaye tumekuwa hapa tangu jana, na Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu hatarget watu wengi, anatarget mtu mmoja tu. Kwanza mimi huwa nahubiria mtu mmoja. Mimi sipendi watu wengi, ni vile huwezi kufukuza watu wamekuja kanisani, si ndio? Devi. Amen. Ndio yule ambaye anasikia aweze kuwajibika na Mungu aweze kumsaidia kuishi maisha ya utauwa. Praise the Lord. I want to thank God for this man of God.
Nataka mshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu. Nilikuwa nimesahau kama ni Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu.
This is a wonderful man of God.
Huyu ni mtu wa ajabu.
He is my good friend.
Yaani ni rafiki yangu mkubwa.
And we have been meeting in very sinister circumstances.
Yaani tumekuwa tukikutana katika hali,
And I'm yet to ask God, what does he mean
na bado napenda kumuuliza Mungu anamaanisha nini kwetu kukutana hapa.
with this kind of meetings? I went to Kasigau and I met him there.
Nilikuwa Kasigau nikamkuta huko.
He met me there. We went to Weruga, we met there.
Kaenda huko Sezaberuga tukakutana huko.
Now, I don't know who is following who.
Sasa mimi sijatambua ama kung'amua ni nani anayefuata.
David, you better tell us who is following who.
David, kama kuna kaufunua afadhali urushe.
Because this is the third time we are meeting again in the mission.
Kwa sababu hii ni mara ya tatu tukikutana.
But he's a wonderful man. When I see him, oh, he blesses my heart.
Lakini ni mtu wa ajabu wa Mungu. Anabariki moyo wangu.
Amen.
Amen.
We are going to go ahead and do the topic of what we wanted to preach about.
Tutasonga mbele na kuchukua mawili matatu ya kile ambacho tutaka kufundisha.
Yesterday we started with altars,
Jana tulianza na madhabahu
and we knew every one of us answers to a certain altar.
na tukajua kila mmoja wetu anawajibika kwa madhabahu fulani.
Either altar which is righteous or altar which is wicked.
Iwe ni madhabahu ya kishetani ama ni madhabahu ya kiungu.
We understood that we are priests in the altars,
Jana tuling'amua hayo kwamba sisi tunawajibika kwa madhabahu hayo,
and we are priests in those altars.
na sisi ni makuhani katika madhabahu yale.
Kuna makuhani katika madhabahu hayo.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today also we looked at the sacrifices in the altars.
Na hata leo pia tukaangalia dhabihu katika madhabahu hayo,
We knew the functions of each of the altars.
tukajua utendaji kazi wa madhabahu hayo.
And so we are ourselves, submitting to the righteous altar of God.
Na kwa hiyo sasa tukatambua kwamba sisi inatupasa tunyenyekee katika madhabahu ya Mungu,
And then we need to know all the nitty-gritties of the kingdom of God that we belong to.
na tunahitaji tena kujua mahitaji yote katika madhabahu ya Mungu.
So God is a good God. He has given us a chance once again to hear him.
Kwa hiyo Mungu ni mwema pia, ametupatia nafasi nyingine ama fursa nyingine tusikie.
Tomorrow also we're going to be here.
Na pia kesho tutakuwa mahala hapa
And we are also going to have an evening revival meeting. This revival meeting is ending tomorrow in the evening.
na tutakuwa na uvivio, maana uvivio wetu utaisha kesho.
And we have wonderful teachings that make you know who you are in the Lord Jesus Christ.
Na tuna mafundisho ya ajabu ya kusababisha kujua wewe ni mtu wa aina gani katika madhabahu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to start by introducing my spiritual walk.
Mimi nikapenda kuanza na kutambua sasa utembeaji wangu wa kiroho.
Not my name. I got born again in 1976.
Mimi niliokoka mwaka wa 76.
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Amen.
Amen. And immediately I started preaching.
Na punde tu nikaanza kuhubiri.
So our spiritual children all are my age mates.
Kwa hiyo nina watoto wangu wa kiroho ambaye ni wa umri wangu.
My own mother is my spiritual girl.
Mamangu mwenyewe ni mtoto wangu wa kiroho.
Since I was born, I met my mother not taking meat.
Yaani nilipozaliwa nilikuta mama yangu hali nyama.
But when I became of age and got born again,
Nilipoanza kuhusiana na mambo ya Mungu na kaokolewa tena,
I prayed for my mother and started eating every meat.
nikamwombea mama yangu na akaanza kula nyama zote.
Amen.
Amen.
And my senior brother is my spiritual son
Na pia ndugu yangu mkubwa ni mtoto wangu wa kiroho na mke wake.
and his wife. And most people in our village,
Kwa hiyo na watu wengi katika kijiji Changu.
And there's one thing I want to say about salvation.
Na kuna kitu kimoja ambacho nataka kuzungumza juu ya
Those of us who have been in salvation,
kwa haswa kwa kwetu sisi tuliokuwa ndani ya wokovu.
if you mean business with God,
Ukimaanisha na Mungu,
God means business with you.
Mungu pia anamaanisha kuhusika na wewe.
It's like when we mean business with our business,
Ni sawa na wakati tunapomakinika na shughuli zetu, biashara zetu,
biashara zetu, our businesses give back
yaani biashara zetu zinaleta mazao, yaani yale matarajio tuliyokuwa tunataka katika biashara zetu.
our time investment that we put in them. So every kind of an institution, it requires commitment.
Kwa hiyo kila shughuli zote katika mipangilio yote ya kanisa.
Amen. It requires commitment.
Amen. Yaani mikakati yote inahitaji kujukumika.
When you are taught anything in church,
Unapofundishwa kitu chochote kanisani,
you need to start walking into it
yaani inakupasa uanze kutembea katika yale ulifundishwa
so that now you can start growing
ili uanze kukua na huwe, yani muwe mkomaa.
and you become mature. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to talk about God versus the gods.
Mimi nataka niongee Mungu kinyume na miungu.
Amen.
Amen.
You know, when God created the world,
Unajua Mungu alipoumba ulimwengu
it is Him who has the sole mandate of conducting every business in this world.
ni ye mwenyewe ako na mpangilio wa kila kitu alichoumba,
Because he knew what he was doing
kwa sababu alijua kile alichokuwa na alijua alitaka nini.
and he knew what he wanted. So if I ask you a question, that's a very simple question.
Kwa hiyo nikikuuliza swali na swali rahisi,
What is a tree? A tree.
je, mti ni nini?
That one.
Mti kama huu tunaoita kwa Kitaita mwarangi, mwarangi ni nini? Hii ni kitu.
What is a tree?
Yaani mti ni nini?
You can't tell me.
Huwezi kunielewa.
If I ask you what is water,
Nikikuuliza maji haya, hii maji hii ni nini?
you say we take water, but what is this?
Unaniambia sisi hunywa maji, lakini swali
It is God who created this one so that it can be useful for us.
ni Mungu aliumba haya maji na anaelewa maana yake.
Amen.
Amen.
So God is the author of everything.
Kwa hiyo Mungu ni mwanzilishi wa kila kitu
And he knows the reasons for why he created what.
na anajua sababu zote ni kwa nini aliumba kitu fulani.
Hallelujah.
Amen.
And when you know that,
Na unapojua hayo,
now you cannot subscribe to another God.
yani huwezi kujiunganisha na Mungu mwingine.
You can't.
Huwezi.
Because that God will never help you.
Kwa sababu Mungu huyo atakusaidia.
He will give you temporary convenience.
Atakupatia vitu vya muda.
Amen.
Amen.
Temporary convenience.
Yani atakupatia vitu vya muda.
Vya muda. Ya kukufariji kwa muda. Amen.
Amen.
But God is the one who gives us permanent solutions in this world.
Lakini Mungu ni Mungu anayetupatia suluhisho la kudumu katika ulimwengu huu.
Amen.
Amen.
I want to ask you many questions today.
Mimi nataka niulize maswali mengi leo.
Why don't we have hair growing here on the face?
Ni kwa nini hatuwi na nywele zinamea katika kipaji cha uso?
Can you tell me?
Je, unaweza kuniambia?
Nobody can tell anybody.
Hakuna mtu anaweza kuniambia.
Even me, I can't tell you.
Hata mimi siwezi kukwambia.
But what I will tell you briefly is God designed it like that.
Lakini kile ninachokuambia kwa ufupi, Mungu alipanga iwe hivi.
When this young man, this wonderful guy,
Wakati huyu ndugu ambaye ameumbika vilivyo
akinyoa hiyo ndevu zake,
akinyoa hizi ndevu zake,
haziwezi kumea huku, zitamea hapo hapo.
haiwezi kumea huko. Hapo hapo alizoziondoa ni hapo hapo zitarudi.
Na zinatokanga wapi?
Na zinatokanga wapi?
Na wadada wamei kama zizi, unakuta kama ile ya Reverend.
Na wadada wame.
Unajua Reverend iko pande na pande, iko kila mahali.
Reverend ni double.
Ile inatoka huku mpaka
Ukoo wa Musa na Haruni.
karibu inamaliza uso.
Yaani inataka kumaliza uso wake lakini bado haijamaliza.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sasa unashindwa hii nywele inamea kutoka wapi?
Amen.
Na ukichukua sindano ukijaribu kufanya hivi, hautaitoa, damu itaanza kutoka hapo. So we are Wonderfully and fearfully made.
Kwa hiyo sisi tumeumbika kiajabu na viajabu.
And that's why you must know this God,
Na ndiposa yani unataka kuunganika na huyu Mungu,
the one who knows everything,
yani yule ambaye anajua kila kitu,
the one who is able to do everything.
yeye aliye na uwezo wa kufanya kila kitu.
When you subscribe to him,
Unapojipeana kwake,
nothing can touch you.
hakuna kitu kinaweza kukuguza.
Hallelujah.
Haleluya!
Nothing.
Hakuna kitu.
I repeat, nothing.
Mimi ninarudia na kusema hakuna kitu.
Amen.
Amen.
I want us to read the Bible in the book of Psalm 24 verse 1.
Mimi nataka tusome kitabu cha Zaburi mlango wa,
I want us to read some three scriptures,
nataka tusome maandiko tatu,
and then I'll be able to introduce something.
alafu kutoka hapo nitakuwa tayari kuleta jambo.
I will not be very long,
Sitachukua muda sana,
but I will talk something the Lord will give us to talk.
lakini nitaongea kile kitu ambacho Mungu atanipatia nizungumze.
Amen.
Amen.
Psalm 24 verse 1.
Zaburi 24.
The Bible says, the earth is the Lord's
Biblia inasema dunia ni ya Mungu
and all its fullness,
na vile vinavyoijaza,
the world
ulimwengu
and those who dwell therein.
na wale wanaoishi ndani yake.
Do we have people here who are dwelling in the world?
Je, tuna watu hapa ambao wanaishi katika ulimwengu? Swali.
Hamjui kama mnaishi duniani?
Nani hajui kama hapa anaishi duniani?
Kwani huko umekanyaga ni kwako?
Yaani hapa umekanyanga na hata hapa mimi nimekanyaga. Usiseme unakalia kiti, unakalia kiti na kiti kiko juu ya kitu.
Unajua, you see the Bible is saying
Unajua Biblia inasema
the earth is the Lord's and all its fullness.
dunia ni ya Bwana na vyote viijazayo.
So if you and me, we are filling the world, we are part of that. We are gods.
Ikiwa mimi na wewe tunaijaza dunia, basi sisi ni sehemu,
The world and those who dwell therein.
yaani ulimwengu na wale wote wanaoishi katika ulimwengu.
Amen.
Amen.
Psalm 97, the one we read sometime,
Zaburi ya 97 na mstari wa 9.
verses 9. The Bible says,
Biblia inasema,
for you, Lord, are most high above all the earth.
maana wewe Bwana, Bwana ndiwe uliye juu,
You are exalted far above all gods.
juu sana kuliko nchi yote,
Kuliko?
kuliko nchi yote. Umetukuka sana juu ya miungu yote.
Miungu yote. Kwa hivyo in the world where which God created, there are gods.
Kwa hiyo ndani ya ulimwengu huu ambaye Mungu aliumba kuna miungu.
That's why some of us don't subscribe to the Holy God,
Ndio unaona wengi wetu pia hawajitambulishi na Mungu,
but we subscribe to the gods.
yaani wanajipeana kwa miungu.
If you go to China
Na ukienda China na India
and India, you will find them subscribing to cows,
utakuta kwamba wao wenyewe wanaabudu wanyama kama ng'ombe na wanyama wote ambaye waliumbwa na Mungu.
funny, funny, funny animals that were created by God. Amen.
Amen.
Which is very interesting.
Ambaye ni ajabu.
96 verses 4 and 5.
Zaburi hiyo hiyo pia 96
Verses 4 and 5.
kuanzia mstari wa 4 na wa 5.
The Bible says,
Biblia inasema
for the Lord is great and greatly to be praised.
ya Mungu ni, ngoja nisome 96 verse 4 to 5. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana
He is to be feared above all gods.
na kuhofiwa kuliko miungu yote.
Verses 5. For all the gods of the peoples are idols,
Maana miungu yote ya watu si kitu,
but the Lord made the heaven.
Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
you are wonderful.
wewe ni wa ajabu.
That's why you create wonderful things.
Posa uliumba vitu vya ajabu.
No God can create what you have created.
Hakuna Mungu anaweza kuumba kile ulichoumba.
We thank you because of how you have created us
Tunakushukuru kwa jinsi ulivyotuumba ili tukapate kukuabudu.
so that we can worship you. Father, we thank you for them you brought today in your house
Baba, tunakushukuru wale ambao waleta katika nyumba yako
so that we may hear you speak to us.
ili tukapate kusikia ukinena nasi,
Be thou glorified forever.
ukahimidiwe milele kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Let me say something.
Wacha niseme kitu.
We may not know what we worship until we understand what we worship.
Hatuwezi kujua kile tunachokuabudu mpaka tunapoelewa.
Sometimes you may pretend that you know who you worship.
Unajua, mara nyingi unaweza kujifanya unajua yule unayemwabudu.
That's why most of us go to churches.
Ndiposa hata wengi wetu wanaenda makanisa.
We know there is a Bible.
Tunajua kuna Biblia,
We know there is Jesus Christ, who is the Son of the living God.
tunajua kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu,
But there's a dimension of knowing God that you need to know,
lakini kuna kiwango ambacho kinakupasa kumjua Mungu
so that when you go to worship God,
ili wakati unapokwenda kumwabudu
you can worship God until you don't know time.
unaweza kumwabudu Mungu mpaka hata huwe hauwezi kumpimia wakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One time I was having a time of prayer. I was praying about many things.
Siku moja nilikuwa ninaomba na kulikuwa na kipindi cha maombi.
I have had times of praying for different things.
Yaani nimekuwa na vipindi vya kuombea mambo tofauti tofauti.
So one time I was praying for the creations of God.
Kwa hiyo siku moja nikawa naombea uumbaji wa Mungu.
Wakati mmoja, wakati mmoja.
Wakati mmoja nikawa naombea viumbe na uumbaji wa Mungu.
So I was praying for human beings.
Kwa hiyo nilikuwa nikiombea wanadamu
And I was praying for cows.
na nilikuwa nikiombea wanyama kama ng'ombe.
Amen.
Amen.
And it was wonderful because it was a program I had.
Na ilikuwa ni ajabu kwa sababu ilikuwa ni mpangilio nilikuwa nao.
Amen.
Amen.
And then while I was praying, I prayed about birds.
Wakati nikiwa naendelea kuomba, nikaombea pia na ndege wa angani.
At that moment when I mentioned birds,
Wakati huo tu nilipotaja ndege,
God opened something inside me. I don't know where it is.
Mungu akafungua kitu ndani yangu sijui.
I saw birds filling the whole world.
Nikaona ndege wakijaza ulimwengu.
And there was no place for any human being.
Na hakukuwa kuna nafasi ya wanadamu.
And they were doing like this.
Na walikuwa na kama kuna pepe.
I fell down. I fell down.
Mimi nikaanguka.
I lost consciousness.
Mimi nikapoteza fahamu.
I don't know how long I stayed there.
Mimi siwezi kujua ni muda gani hapa.
But when I gained my consciousness, I stopped praying.
Na wakati niliporudia fahamu zangu, nikaacha kuomba.
I went home.
Nikaenda nyumbani.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Something inside.
Kitu ndani ya,
If God can open something inside your head
ikiwa Mungu anaweza kufungua kitu ndani ya akili na akusababishe uona hawa ndege,
and make you see the birds, because I saw the whole world full of birds,
mimi nikaona ulimwengu wote ukijaa ndege, na wale ndege walikuwa ni kama
and the birds were doing like this. There was no space for any human being.
hakukuwa na nafasi ya mwanadamu.
So God has created us in a certain way
Mungu ametuumba kwa njia fulani,
that we should see what He only needs us to see.
yani ili tukome kile ambacho tunastahili kukiona, tuone kile tunachostahili kuona.
Tuone kile anataka sisi tuone.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
But you see, we walk like animals.
Lakini unajua tunatembea kama wanyama.
We just don't know that God can do that, can open our minds to see.
Yaani hatujui kwamba Mungu anaweza fungua nia zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it is good to understand God of creation is so powerful.
Lakini ni vema kuelewa Mungu wa viumbe vyote ni wa ajabu.
That is why he created what he created.
Na ndiposa aliumba kile alichoumba.
You, when you meet a snake, you say, this is a snake.
Wewe unapokutana na nyoka unasema hii ni nyoka, na unaanza kutimua.
You start running away. The other day I went to Malindi.
Juzi nilienda Malindi
And when we went to the Vasco da Gama statue,
Na tukaenda katika ile sanamu ya Vasco da Gama, tunajua mlisoma kwa historia.
Vasco da Gama. And then when we stood by the sea, by the ocean side,
Na sisi tukasimama ufuoni mwa bahari.
I looked at the ocean.
Nikatazama bahari.
I could not see, I could see waters.
Yaani nikaona maji kwa wingi.
And from where my eyes were reaching, there were more waters.
Na mahali upeo wa macho wangu ilifika kulikuwa na maji zaidi.
And you wonder, these waters were created by God that time.
Na mimi nikaona ajabu, maana maji haya yaliumbwa na Mungu wakati ule.
And they are still existing today.
Na vile vile alivyoumba ndivyo ilivyo hata sasa.
You know, when you look at that ocean, you can worship God.
Unajua, unapotazama bahari unaweza kumwabudu Mungu.
Because we are worship beings.
Kwa sababu sisi tunamwabudu.
Sisi ni vyombo vya kuabudu.
Sisi ni vyombo vya kuabudu.
Praise the Lord.
Amen.
God has created us to worship Him.
Yaani Mungu ametuumba kwa kuabudu, si kwa kuabudu chochote kile.
Not to worship anything. God is the creator of all creations.
Mungu ni muumba wa vitu vyote.
God is the most powerful above all else.
Mungu ana nguvu kuliko vitu vyote.
Above all else in heaven and earth and beneath.
Juu ya kila kitu, juu angani, mbinguni na hata duniani na chini ya ardhi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to us to read a scripture in the book of Exodus,
Mimi naomba tusome maandiko katika kitabu cha Kutoka.
chapter number 7,
Mlango ni wa 7, Kutoka
and verses 8 and 9.
Na
Verses 8 to 10 to 12.
mstari wa 8.
This is the story of Moses.
Hii ni hadithi ya Musa.
Moses was sent of God to go and deliver the children of Israel.
Musa ambaye alitumwa na Mungu kwenda kukomboa wana wa Israeli.
And this is why I want to talk us to talk that, because we say this is a spiritual warfare.
Ndio maana penda tuongee juu ya hiyo, manake hii ni vita vya kiroho.
And we are talking about God versus the gods.
Na tunaongea juu ya Mungu kinyume cha miungu.
Amen.
Amen.
God and the gods.
Mungu na miungu.
Amen.
Amen.
Chapter 7, verses 8 to 12.
Mlango ni wa 7 mstari wa 7.
Then the Lord spake to Moses and Aaron, saying,
Bwana akanena na Musa na Aroni akawaambia.
When Pharaoh speaks to you, saying, show a miracle for yourselves,
Farao atakapozungumza na kusema onyeshe muujiza,
you shall say to Aaron,
mtamwambia Aroni,
take your rod and cast it before Pharaoh,
yaani chukua fimbo yako na utupe mbele ya Farao,
and let it become a serpent.
na uiache iwe kama nyoka.
So Moses and Aaron went to Pharaoh, and they did so just as the Lord commanded.
Kwa hiyo Moses na Aroni wakaenda mbele ya Farao na wakafanya vile Mungu alivyoagiza.
And Aaron cast down his rod before Pharaoh and before his servants,
Na Aroni akaitupa ile fimbo chini ya mbele ya Farao na ikawa nyoka.
and it became a serpent.
Na ikawa nyoka.
But Pharaoh also called the wise men
Lakini hata Farao akawaita wale waganga wake na wachawi.
and the sorcerers. So the magicians also of Egypt, they also did in like manner with their enchantments.
Na wale waganga na wachawi wa Misri wakafanya kama vile Musa na Aroni walivyofanya.
For every man threw down his rod, and they became serpents.
Na kila mmoja alitupa.
But Aaron's rod swallowed up their rods.
Lakini fimbo ya nyoka ya Aroni ikameza zile zingine zote.
Father, in the name of Jesus Christ, speak to us expressly.
Baba, katika jina la Yesu, nena nasi kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
I've come to say something here today.
Mimi nimekuja kusema kitu hapa leo.
That if you don't know who you believe,
Ikiwa hujui yule unayemwamini,
you have no business to come to church.
hauna shughuli za kuja kanisani.
Bishop, allow me to talk. This is not your church.
Askofu,
This is the church of Jesus Christ.
Askofu, niruhusu niongee, manake hii ni kanisa ya Bwana.
Amen.
Reverend, I salute you.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you don't know who you worship,
Ujui unayemwabudu
you have no business with the church.
hauna kanisani,
Because church is not a place to play.
kwa sababu kanisani si mahali pa michezo.
Church is not a place where you come and show you who you are.
Yaani kanisani si mahali pa kuja kujionyesha wewe ni nani.
Church is not a place where I come and say I am so and so.
Church si mahali ambapo kuja unasema mimi ni fulani wa fulani.
Church is not where I speak about my own children.
Yaani kanisa si mahali ambapo nazungumza kuhusu watoto wangu, kwa sababu nina watoto 8 na hiyo si ya muhimu.
Because I have 8 children. And that is not important. Amen.
Amen.
Because when I go away, I will not go with my children.
Kwa sababu nitapokwenda sitakwenda watoto wangu,
And when one of them goes, he will not go with me.
na kwa sababu hata mmoja wapo anapokwenda sitaenda na yeye.
Every one of us is going for his own.
Kila mmoja wetu anaenda kwa wakati wake.
We are all accountable to God.
Yaani sisi tunahesabika mbele, tunatoa hesabu.
God sees us as his own issues.
Yaani Mungu huwa anatuona katika hali zetu.
So when we don't know God
Kwa hiyo tunapokuwa hatujui Mungu kwa njia inayotupasa kumjua,
in the way we should know him, then we will not worship him in the way we should worship.
hatutaweza kumwabudu jinsi inavyopasa kumwabudu,
And we will do things contrary to his own law.
na tutafanya mambo kinyume na mapenzi yake.
I want to say this.
Mimi nataka kusema hivi,
This was what was happening in Egypt.
hii ndiyo aya ndiyo iliyokuwa inatokea nchi ya Misri, kwa sababu Farao alikuwa pale.
Because Pharaoh was there. Pharaoh was a king.
Yaani Farao alikuwa ni mfalme na kila kitu,
He had everything. He had all things, armies, and just like Ruto.
alikuwa na vitu vyote, majeshi wa angani, majeshi nchi kavu na wa majini, vitu vyote.
The way Ruto is,
Yaani jinsi Ruto alivyo,
you know, he was head of a country.
yaani alikuwa ni kichwa cha nchi,
Everybody was subject to Pharaoh.
kila mtu alikuwa chini ya utawala wake,
And the Pharaoh did not recognize anybody
na Farao hakuweza kumtambua yeyote kwa sababu alikuwa na nguvu, yaani kuajiri na kufuta.
because he had the power to hire and fire. He had the power to command things and they happen.
Alikuwa na uwezo, yaani kuamuru vitu na vinachotokeleza.
He did not care about God.
Hakuweza kujali Mungu,
Neither did he know there is a God.
hata hakuweza kuwa na ufahamu kwamba kuna Mungu.
Amen.
Amen.
So when God sent Moses,
Kwa hiyo wakati Mungu alipomtuma Musa,
so that God can show a difference
ili Mungu akaonyesha tofauti
that he is God.
kwamba yeye ni Mungu.
Amen.
Amen.
So that God can show the difference
Ili Mungu akaonyeshe
between him and the Pharaoh.
kati yake na Farao.
And the Pharaoh did not know he is a creation of God.
Na Farao hakujua kwamba ni kiumbe cha Mungu.
So he was proud because he had everything.
Yaani alikuwa na kiburi kwa sababu alikuwa na kila kitu.
I want to tell you, even if you have everything, you cannot control your life.
Nataka niwaambie, hata kama una kila kitu, huwezi kudhibiti maisha yako.
When God wants you out,
Mungu anapokutaka nje, anakunyanyua
he takes you out and he doesn't ask anybody.
na hakuna mjadala.
That's how powerful God is.
Hivyo ndivyo nguvu zake zilivyo.
He will not ask you about you, David.
Mungu akuuliza juu ya David
Either will he ask Manjala Reverend with about anything about his family.
ama chochote kuhusu jamii, hawezi.
No. He haunts everybody individually.
Yani kila mtu, yani Mungu, kila mtu hakika ako mikononi mwa Mungu.
Amen.
Amen.
You know, sometimes we forget that we belong to somebody.
Unajua mara nyingi huwa tunasahau kwamba sisi ni mali ya mtu.
But God has given us structures
Mungu amepatia mipangilio
so that we can sit under those structures.
ili tuketi na kukaa chini ya mipangilio hii.
You see, like that baby, that small young guy there.
Unaona kijana huyu mdogo John,
This guy does not know tomorrow.
huyu kijana John hapa hajui kesho,
He doesn't know to next year.
hajui hata next year,
He doesn't know what he should do.
hajui inapaswa afanye nini.
He only knows to eat
Anajua kula
and cry.
na kulia ikibidi.
Two things. As he grows, he will start knowing what he needs to have.
Anapokuwa ataanza kujua kile anachopaswa, atajua hii ni changu.
He will say, this is mine. Amen.
Amen.
Because these are things which are disposed about him.
Maana haya ni mambo imewekwa kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
So God sent Moses.
Kwa hiyo Mungu akamtuma Musa na akamwambia Musa, nenda ukamwambie Farao,
And he told Moses, go and tell Pharaoh, I want the children of Israel out of Egypt.
mimi nataka watoto wa Israeli watoke huko.
But you know, Pharaoh had possessed the Israelites.
Lakini unajua Farao alikuwa amemiliki Israeli.
He was using them the way he wanted.
Alikuwa anawatumia anavyotaka.
Let me say something.
Wacha niseme kitu.
The devil uses you and dumps you.
Shetani ana tabia ya kunitumia na yaani shetani mpaka kukutumia
He uses you anyhow. And eventually he kills you.
na kipunde tu anakuacha,
And he knows God has no portion in you.
na anajua Mungu ana sehemu ndani yako,
Because the devil has already been judged.
kwa sababu shetani tayari amehukumiwa,
He cannot be forgiven.
hawezi kusamehewa.
I can be forgiven. Bishop can be forgiven.
Ninaweza samehewa, askofu anaweza samehewa,
But the devil cannot be forgiven.
lakini shetani mambo ya msamaha hakuna, hawezi kusamehewa.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
So when we deal with the devil,
Kwa hiyo tunapokabiliana na shetani,
we must know the devil is not your friend.
lazima ujue shetani si rafiki yako.
If the devil gives you a seat like this one,
Yaani shetani anapokupatia kiti kama hiki ni kwa kipindi tu, anajua
it is for a while. He knows it is after 2 years he will get it back.
baada ya miaka miwili atachukua,
And when he takes it, he will also take something more.
na akichukua tena atachukua zaidi.
Amen.
Amen.
He uses what he gives you
Anatumia kile anachokupatia ili apate kupata zaidi kutoka kwako.
so that he can get more of what you have. That's where the devil is.
Hivyo ndivyo shetani halivyo.
The Bible in John chapter 10 verse 10.
John 10, Yohana 10:10.
The Bible says, for the devil comes to steal,
Biblia inasema shetani huja kuiba,
because he cannot create the apostle,
manake hawezi kuumba mtume
and destroy by putting wrong values.
na kuharibu na kuweka vitu vya vitu,
You become a thief, you become a murderer,
yani unakuwa mwizi, unakuwa muuaji, unakuwa mwabudu wa shetani,
you become a devil worshipper, so that you can be nullified, so that you can now pretend on the other people.
ili ukapata kujifanya mbele ya watu wengine,
Because of whatever maybe he may have given you in a short while.
kwa sababu hata kama ni
Ile atakupatia katika wakati mdogo.
Amen.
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 So when he does that, eventually he kills you.
Anapofanya hayo, punde anakumaliza.
He knows you have gone his side. You cannot have an inheritance in the kingdom of God.
Yaani uwezi, anahakikisha hauwezi kuwa na urithi katika ufalme wa Mungu, kwa sababu unapokufia dhambini huwezi kuhusiana na Mungu.
Because when you die in sin, you cannot relate with God. Hallelujah.
Haleluya.
So Moses was sent of God.
Kwa hiyo Musa akatumwa na Mungu.
And when he went to Pharaoh, he told Pharaoh, God has told me, release the children of Israel.
Alipomwendea Farao, akamwambia Farao, Mungu ameniambia achilia wana wa Israeli.
Then Pharaoh asked,
Farao akamuuliza, Mungu ni nani?
who is God? That is arrogance. And that's why some of us, we want to know.
Hiyo
You hear somebody ask you, who are you?
unasikia mtu anakuuliza wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Because it's a matter of identity.
Kwa sababu ni hali ya utambuzi.
Identity is what gives you power
Yaani ule utambuzi unakupatia nguvu
or no power.
ama ukose nguvu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I want to talk this way.
Nataka niongee hivi.
When Pharaoh refused to give the children of Israel chance to go,
Wakati Farao alikataa kupatia wana wa Israeli ruhusa ya kuondoka,
because God knew Pharaoh would do so,
kwa sababu Mungu alijua Farao atafanya hivyo.
he had told Moses to do a certain sign.
Alikuwa amemwambia Musa, yani ishara fulani.
Amen.
Amen.
That he should throw down his rod. Tell Aaron to throw down his rod.
Aambie Aroni atupe fimbo yake chini.
Remember in Exodus chapter 1 chapter 7 verse 1.
Kumbuka hiyo kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 7.
Because Moses had said he is not fluent in speaking.
Sababu Musa alikuwa amesema, kwa sababu mimi siwezi kuongea vilivyo.
So God had told him, take your brother Aaron.
Akamwambia chukua ndugu yako Aroni.
Aaron will be your mouthpiece,
Aroni ataongea kwa niaba ya kinywa chako na wewe utakuwa Mungu.
and you will be God. Hallelujah.
Haleluya.
So when they went to face Pharaoh,
Kwa hiyo wakati walipoenda kukabiliana na Farao,
and the Pharaoh asked, who is God?
na Farao akauliza Mungu ni nani?
Aaron threw down the stick,
Aroni akatupa fimbo yake chini,
and the stick became a serpent.
na ile fimbo ikageuka ikawa nyoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
And Pharaoh looked at Moses and Aaron.
Na Farao akamwangalia Musa na Aroni,
He said, you guys, you think you know it?
akamwambia, nyinyi mnafikiria mnajua haya?
Oh, magicians and sorcerers come.
Hebu wachawi wote waje.
Because in the other topic where we were talking about,
Kwa sababu katika ile kichwa kingine tulikuwa tunaongea,
we said there are wicked altars
tulisema kuna madhabahu maovu
who have wicked priests
ambaye ina makuhani ambaye ni waovu,
who belong to that kingdom.
ambaye wanahusiana na ufalme huo.
So Pharaoh had the power in the priests of the kingdom of darkness.
Kwa hiyo Farao alikuwa na uwezo na uhusiano na makuhani wa shetani,
He called the wise men and the sorcerers.
akawaita wale wachawi,
He said, throw down your sticks as well.
akawaambia, nanyi pia rusheni fimbo zenu zini.
And the serpents were looking alike.
Na zile nyoka zilionekana kama ni mapacha.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why when the devil blesses you with a seat,
Ndiposa hata wakati shetani anapokubariki na kiti,
that seat will look like this.
yani hiyo kiti kitafanana na hiki.
When God blesses you with a seat,
Wakati Mungu anapobariki na kiti,
the seat will look like this also.
ile kiti kitafanana na hiki pia.
But there's a difference between the two seats.
Lakini kuna tofauti ya viti vyote viwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the serpents of Pharaoh,
Kwa hiyo wale nyoka wa Farao
there were many, but they looked exactly the same.
walikuwa ni wengi, lakini walifanana na yule wa Aroni.
But this is where the difference is.
Hapa ndipo utofauti wake uko.
God versus the gods.
Yaani Mungu kinyume cha miungu.
Amen. That's where seniority comes in.
Yaani hapo ndipo mtu anapobobea kwa hivyo usiweze kudanganyika na kudanganyika.
So that you don't get lied. The enemy can bless you,
Adui anaweza kukubariki,
but that blessing is not permanent.
lakini baraka hizo si za kudumu.
Amen.
Amen.
He has to take it back plus your life.
Yaani kuna uwezekano wa kuzichukua tena na maisha yako pia.
Because the target of the enemy is when he blesses you, he targets your life.
Kwa sababu malengo yake anapokubariki ana target maisha yako. Amen.
Praise the Lord. So when God
Kwa hiyo wakati Mungu
had sent Moses, he had instilled his power.
alipomtuma Musa, alikuwa ameweka nguvu zake.
He wanted to show the difference
Alitaka kuonyesha tofauti
between serpents of the devil and the serpent which belongs to God.
kati ya nyoka wale ambayo ni wa Mungu na wale nyoka ambaye si wa Mungu.
The Bible says, the serpent of Moses
Biblia inasema nyoka yule wa Musa
opened its mouth
akafungua kinywa chake na akaanza kupakia wale nyoka.
and swallowed the rest. Hallelujah.
Haleluya.
That is the difference between child of God,
Hiyo ndiyo tofauti ya mwana wa Mungu, yaani mwana wa Mungu halisi.
a true son of God. Amen.
Amen.
Because you cannot be a child of God
Maana huwezi ukawa mtoto wa Mungu
and be the same as a child of the enemy.
na ukae kama wewe ni mwana wa adui.
No, it's not possible.
Haiwezekani. Haiwezekani.
We must know who we worship.
Na ni lazima tujue ni nani tunayemwabudu.
We must know the power behind the God of the heavens.
Ni lazima tujue nguvu zilizo nyuma ya Mungu wa mbinguni.
And that is why the Bible says this quotation.
Na ndiposa Biblia inasema katika nukuu hii,
What will it benefit anybody
itafaidi mtu nini
when he or she gains all the world
anapopata ulimwengu wote
and loses your soul?
na kupoteza nafsi yake? Reverend, Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
You can get what you want in this world.
Unaweza kupata kile unachotaka ndani ya ulimwengu,
But if you don't have God,
lakini kama hauna Mungu,
tell your neighbor you are useless.
mwambie mwenzako wewe ni bure, ama mwambie wewe ni duni ya si kitu.
Amen.
Amen.
Wewe si kitu.
Wewe si kitu.
Amen.
Amen.
Najua in Kikamba there is, I don't know, my brother Musyoka. You know Musyoka is also, I'm also Musyoka.
Yes.
He's my namesake.
I never knew that.
Oh, sorry.
Najua mtu watu peke yake.
John Musyoka Mutua.
John. Yeah. Names.
Namesake.
Amen.
So when you are this what I wanted to say, but it will still come.
Kuna
Amen. I want to say this.
Nataka kusema haya.
When you purpose
Unapokusudia
to serve God and serve God only,
kumtumikia Mungu na umtumikie Mungu peke yake,
you must be ready
ni lazima uwe tayari, yani kutoa dhabihu.
to sacrifice. Amen.
Amen.
One time I was working at the airport.
Yani unapenda ambaye nilikuwa nafanya kazi katika airport, uwanja wa ndege,
Airport, JKIA. And everybody who was traveling abroad
na yeyote aliyekuwa anasafiri kwenda ng'ambo
was supposed to pay $20.
alikuwa inapasa alipe $20.
Amen.
Amen.
Amen. Or equivalent of $20 of the world currencies.
Amen. Ama usawa na dola 20 za ulimwengu wote.
Amen. I used to collect a lot of money,
Nilikuwa nakusanya pesa
millions of foreign currency.
mamilioni ya mapesa ya kigeni,
But because I am born again,
lakini kwa sababu nilikuwa nimezaliwa mara ya pili,
I could not touch any coin
mimi singeweza kuguza kile ambacho si changu.
that does not belong to me. But there was my a workmate, alikuwa anaitwa Grace.
Lakini kulikuwa kuna mfanyikazi mwenzangu alikuwa anaitwa Grace.
Every time when we worked up, we used to work about 4 days per week.
Unajua tulikuwa tunafanya siku 4 kwa wiki,
Then we go for something we used to call long holiday.
na tunaenda kwa kitu ambacho tunaita likizo.
Every time Grace was working,
Kila wakati Grace alikuwa anafanya kazi,
she was stealing 500,000
alikuwa anaiba 500,000 kila siku.
daily. So 4 days, how much is that?
Kwa hiyo kwa siku 4, wenye mahesabu hebu semeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Grace was removed from that office.
Kwa hiyo Grace akatolewa katika ofisi ile,
And I was told, John, come and join this office, be the one here.
na nikaambiwa, John, sasa kuja na uwe wewe ndiye mwenye ofisi hii.
And Grace had gone to Mwingi
Na Grace alikuwa ameenda Mwingi
to get some foreign powers.
ili akapate nguvu za kigeni.
Amen.
Amen.
So that she continues stealing without the employer knowing.
Ili yani kumwezesha kuendelea kuiba bila ufahamu,
And nobody would discover her.
na hakuna mtu ambaye angegundua.
So when I went to that office,
Kwa hiyo nilipokwenda kwa ofisi ile,
she went to give me some internship,
yani yeye akanipatia,
some training.
yani
She told me every corner of that office,
akaniambia kila kitu kuhusu ofisi hiyo, hata njia zote za kuiba.
even the stealing. Amen.
Amen.
So I told her, yes, oh, that's okay.
Na nikamwambia ndio, hiyo ni mzuri.
And she told me, after you do that, you will be seeing me later,
Na nikamwambia baada ya kufanya haya utakuwa ukiniona baadaye
so that maybe I can give her something.
ili niweze kumpatia kitu.
I said yes, because I didn't want to have antagonism with her.
Ya mimi sasa nikasema ndio, kwa sababu mimi sikupenda kuwa na uadui.
Amen.
Amen.
So I did not steal for about 2-3 weeks.
Kwa hiyo mimi sikuiba kwa muda wa wiki 3.
Then she would call me and ask me, Mutua, can I see you today?
Ananipigia simu anasema, Mutua, naweza kukuona leo?
I said, oh, wait a minute, I'm busy today. I want to do some things.
Ngombe wewe ngoja mimi tulia, nimekuwa na shughuli nitaona.
And then by the time I go to office, to nyumbani, mimi nachukua gari yangu naenda.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
So she started coming to where I used to work in that office.
Kwa hiyo akaanza kuja mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi kwa ofisi.
And then she would touch my head like this.
Na angeshika kichwa changu njia hii.
I tell you, baada ya kunishika kichwa ninaanza kushikwa na kisunzi hivi, hivi, hivi.
Nakwambia
Hi. You see now, I have to now ask for permission to go home.
tena najua sasa ilibidi niulize sasa ruhusa niende nyumbani kwa sababu nimekuwa mgonjwa.
Because nimekuwa mgonjwa. Praise the Lord. But then when I go, she goes into the office because she's the only one who knows.
Bwana asifiwe. Sababu napotoka yeye ndiye anarudi kwa ile ofisi, maana ndiye anayejua.
She will steal, she will steal.
Anaiba na kuiba.
Then one day I asked her for money.
Kwa siku moja nikamuuliza pesa.
She actually abused me.
Kweli akanitukana.
She told me, you are very stupid.
Akaniambia wewe ni mpumbavu.
How can you ask me for money when you are sitting on money?
Wewe unawezaje kuniomba pesa wewe unapokalia pesa?
So I got annoyed.
Mimi nikakasirika.
And I stole 50,000 shillings
Nikaiba 250,000.
that day because I didn't have money.
Kwa sababu siku hiyo sikuwa na pesa.
And that 50,000 shillings made me to be suspended for 6 months.
Na hiyo 50,000 ikasababisha mimi niwekwe kando kwa muda wa wiki 6.
Why?
Kwa nini?
Because I belong to the kingdom where stealing is not allowed.
Kwa sababu mimi ninahusiana na ufalme ambaye wizi kule hauruhusiwi.
But Grace, who is involved with witches and whatever it is,
Lakini Grace ambaye yeye anahusikana ujumbe huu,
she is stealing 400,000, 500,000 every day.
yani anaiba kuanzia 400,000 na kupanda kila siku, na hakuna mtu anayemshika.
And nobody is arresting her. I did not see God to be fair.
Mimi si hapo sikuona Mungu akiwa ameamua sawa.
You know, money is good.
Yeah. Pesa ni nzuri.
Money is good.
Pesa ni nzuri.
Amen.
Amen.
So this phenomena of sickness of my head,
Kwa hiyo hali hiyo ya kusababisha kichwa changu na yani ikaendelea kwa kipindi.
it continued for some while. So sometimes I could not go for duty for about 4 days, 1 week.
Yani unajua, na ikawa siku nyingi sikuweza kwenda kazini kwa aidha siku 3 siku 4.
So I went to consult a man of God.
Mimi nikaenda kuomba ushauri kwa mtu wa Mungu.
And then the man of God told me, this lady touches your head.
Na mtu wa Mungu akaniambia, huyu binti mwanamke aliguza kichwa chako.
Oh. I said, yes.
Nikasema ndio.
And she told me, when she does that is when she puts a confusion on you.
Sema wakati unapokuza hapo ndipo kuchanganyikiwa kuna shuka.
Because she uses some witchcraft.
Sababu anatumia uganga.
So I asked the man of God, what do I do?
Nikauliza mtu wa Mungu, sasa nifanye nini?
He told me to do certain things.
Akaniambia kwa kufanya mambo fulani.
Even as I go to the office,
Ninapoenda nirudi ofisini, nikaanza kufanya haya.
I started doing that. Within 1 week, Grace was arrested.
Kwa muda wa wiki moja, Grace akanaswa.
Grace was arrested.
Grace akanaswa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And she made a very bad statement.
Na akaachilia msemo mbaya, siwezi sema hapa
I can't say it here. Because she told me herself.
kwa sababu yeye aliniambia mwenyewe.
Amen.
Amen.
I can't say it here.
Mimi siwezi sema hiyo hapa.
We have our daughters here.
Tuko na watoto wetu hapa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What am I saying?
Ninasema nini?
Later, Grace was sacked.
Yaani baadaye Grace alifukuzwa kazi.
Kenya Airways.
Aliachishwa kazi kwa Kenya Airways.
Amen.
Amen.
And I remained there until I sacked myself by resigning.
Na mimi nikakaa pale mpaka nikajivuta mwenyewe kwa kuresign.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What am I saying?
Ninasema nini?
It is good when you get God
Ni vema unapompata Mungu
than depending on God.
kuliko kutegemea miungu.
Because God will lie to you.
Kwa sababu miungu itakudanganya.
Wewe namesake,
Nemse.
usisikilize mahubiri.
Amen.
Wewe tafsiri.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen, amen.
You know, unajua Musyoka anasikiliza. Sasa akisikiliza hawezi kutafsiri.
Unajua baba yangu ninamsikiliza, nikimsikiliza roho utafsiri anahama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is good to Depend on God.
Ni bora zaidi kumtegemea Mungu.
There is an equation I read, something I read in the Bible.
Kuna kitu ambayo nilisoma katika Biblia.
The Bible says, 10 shillings gotten rightly
Biblia inasema yaani shilingi 10 ambayo inapatikana kwa njia ya sawa
is equal to 10,000 shillings gotten unjustly.
ni sawa na 10,000 iliyopatikana
Unjustly.
kwa njia mbaya.
Amen.
Amen.
Look at that ratio and that equation.
Hebu angalia mahesabu haya.
That's dangerous.
Hebu angalia mahesabu haya.
And let me elaborate further.
Hebu nielezee zaidi.
You may be getting, Reverend may be getting 10,000 shillings, your salary.
Yaani kasisi hapa anaweza kuwa amepata kama 10,000 kwa mshahara wake.
But that money,
Lakini pesa hiyo
because you have worked for it,
kwa sababu ameifanyia kazi
and it has a blessing of God, it will buy you a plot, it will educate your children, it will give you the money to take to your in-laws, it will bless you, with clothes of your children and you yourself.
na ina baraka za Mungu, itamnunulia plot, itasomesha watoto, yani itakupatia pesa itakupatia pesa nguo kwa watoto wako, yani itafanya vitu vingi.
It will do a lot of things. And that is exactly what has happened in our life.
Na hiyo ndiyo ilitokea katika maisha yetu.
Any money that has been gotten rightly,
Yani pesa yoyote ilipatikana kwa njia ya sawa,
the value of that money is terrible.
yani tuseme
Hallelujah.
thamani ya pesa hiyo ni ya ajabu mno.
Ni ajabu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So it is important for me and you to know,
Kwa hiyo ni muhimu sana kwangu wewe na kwako kujua
much as there is a lot outside the kingdom,
jinsi kulivyo na mengi nje ya ufalme,
much as there is a lot we can get from the kingdom of darkness,
jinsi tunapopata mengi kutoka kwa ulimwengu wa giza,
where we may sacrifice.
mahali ambapo tunaweza kutoa dhabihu,
And when we sacrifice, we entice or appease that God of that wicked kingdom.
na wakati tunapotoa tunatoa na kukaa ni kama tunatumbuiza ama tunafariji ile ufalme.
Ile ufalme. So that now that ufalme releases money and the wealth on us.
Na huo ufalme baada ya hizo dhabihu unaachilia pesa.
But I want to say this before God.
Lakini nataka kusema haya
Before God.
mbele ya Mungu,
There is no money gotten unjustly
hakuna pesa ambayo imepatikana kwa njia mbaya ambaye itakuwa ni baraka.
which will become a blessing to you. It will start eating you and your children.
Yaani itaanza kukutafuna.
The Bible says, money gotten unjustly
Biblia inasema pesa inayopatikana kwa njia isiyo sawa,
shall be diminished.
yaani itamalizwa,
Itamalizika.
itamalizika.
Itamalizika. This is the truth.
Yaani huu ndio ukweli,
And the enemy is lying to us.
na adui anatudanganya.
And that's why the enemy has come with so many options.
Na ndiposa unaona shetani amekuja na njia nyingi.
Amen.
Amen.
He will tell you this, he will tell you the other, he will tell you the other, you tell, and you see, it's okay.
Anakwambia hiki na kile, na unasema ni sawa, ni sawa.
It's okay. It's okay. But let me tell you, my brother, my sister, it is not okay.
Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, si sawa.
I talk this to the glory of God.
Mimi naongea haya kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Let me say something.
Wacha niseme kitu.
Me, if I want to be a billionaire by next week,
Mimi nikitaka kuwa bilionea wiki ijayo,
I will become a billionaire.
nitakuwa bilionea.
I know what to do.
Ninajua kile ninachofanya.
Are you hearing me?
Ni unanisikiliza?
But I cannot.
Lakini siwezi.
I cannot.
Siwezi.
I know what I can do.
Ninajua ninachopaswa kufanya.
And I will not kill anybody.
Na mimi sitaua mtu yoyote.
I will only get something and go sell it.
Ninapata kitu na ninaenda nauza,
And it will bring me millions of money.
na italetea mamilioni ya pesa.
Even while I'm here, there are people who call me.
Hata nikiwa hapa kuna watu wamenipigia simu.
Ninajua huyo ni shetani ananitempt.
Ninajua huyu ni shetani.
Na saa hiyo sababu labda nataka kwenda nyumbani. Na sina hata pesa ya kwenda. Sasa imagine, hiyo si temptation mbaya sana wewe.
Mbaya sana.
Mpaka unalala usingizi hakuna. Amen.
Amen.
But at that time, simu inapigwa.
Lakini wakati huo, Amen.
Mtu wa Mungu, si ukuje tufanye ile kitu. Nasema ngoja. Amen. And this has been a song for 10 years.
Ya hii imekuwa ni wimbo kwa miaka kama 10.
Amen.
Amen.
Because the value in God
Kwa hiyo thamani ndani ya Mungu,
is so much better.
yaani uthamani wake ni mzuri na ni bora.
You know, you better sleep hungry.
Unajua ni vema kulala njaa
But then you woke up in the morning and you're able to worship the Holy God
na unaamka asubuhi na uko unaweza kumwabudu Mungu, yaani na usafi wa moyo.
with the cleanness of heart. Amen.
Amen.
I don't know whether most of you, let me say this, I'm not demeaning you or
Sijui,
sidunishi
yaani sidhalilishi mtu,
sidunishi mtu.
sidunishi mtu.
But let me say this.
Wacha niseme haya,
The art of worshiping God. When you worship God, there is a satisfaction you get, you can't get it anywhere.
moyo wa kumwabudu Mungu, unapomwabudu Mungu kuna kutosheleka na utoshelevu mwingine haupatikani popote pale.
Na kuna ujasiri unakuwa naye ambaye hakuna mahali.
Amen.
Hakuna mahali ingine unaweza pata hivi. Mimi sijui kama nilifanya dhambi zingine naweza kuishi. I may die that day.
Utakufa siku hiyo tu.
Ila ngobaka hiyo siwezi. Hey. Nakumbuka, yani how do I do what how? You know, Joseph said something interesting to the Potiphar's wife.
Yaani mimi nakumbuka sijui ni vipi, lakini tunakumbuka hadithi ya Yusufu katika ule mzee aliitwa Potifa.
The wife of Potiphar.
Yaani mke wa Potifa.
The Bible says Joseph said,
Biblia inasema Josefu alisema,
I cannot do this sin
siwezi kufanya dhambi hii
before my God.
mbele ya Mungu wangu.
Amen.
Amen.
God who can resurrect you when you are dead.
Yaani Mungu aliye na uwezo wa kukufufua wakati.
God who can bless you today, you become a millionaire tomorrow.
Mungu ambaye leo anaweza kubariki na ukawa milionea.
God who can amplify you in the whole world
Mungu anaweza kupanua kwa ulimwengu wote.
so that every CNN reporter comes to ask you,
Kwa hiyo kila mmoja kutoka pembe zote anakuja anakuuliza maswali.
when you don't have business of other business, what are you engaged in?
Yaani ukiwa hauna uhusiano na vitu vingine, uhusiano wako na muungano wako nini?
Saa zile umepumzika unafanyanga kazi gani?
Umeunganika na nini?
Because you have become important
Kwa sababu umekuwa wa muhimu kwa ulimwengu.
into the world. Amen.
Amen.
Do you love God? Ask your friend.
Uliza mwenzako, je, unampenda Mungu?
Do you love God?
Unampenda Mungu?
Let me tell you.
Wacha nikwambie, kumpenda Mungu si kwa kinywa,
To love God is not by mouth. It's by talking. It's by action.
ni kwa kunena na kwa matendo.
Amen.
Amen.
And being submissive.
Na kuwa mnyenyekevu
And being ready to do what God has said.
na kuwa na utayari wa kufanya kile Mungu alichosema ufanye.
Moses eventually won the battle
Musa hatimaye alishinda ile vita kinyume cha Farao.
against Pharaoh. Why?
Kwa nini?
Because he had God.
Kwa sababu alisikia Mungu,
Alikuwa na Mungu.
alikuwa na Mungu.
You know, you better carry God, don't carry money.
Yaani unajua ni afadhali kumbeba Mungu kuliko kubeba pesa.
Amen.
Amen.
Because the Bible says in 1 Timothy chapter 6 verse 6, 7,
Biblia inasema Timotheo wa kwanza mlango wa
6 mstari wa 6 na 7.
6. Amen.
If there is any gain in this world,
Kama kuna faida katika ulimwengu huu
it is in contentment
ni kutosheleka na uungu.
and godliness. That is the greatest gain that we have here.
Hiyo ndio ile faida kubwa tuliyo nayo hapa.
Not the money you have in the bank, Bishop.
Pesa yako katika benki,
Amen. Because when you live here,
wakati utakapotoka hapa, hiyo pesa tutaishughulikia.
we will take care of that. Amen. David can do what you have saved in 20 years. David can finish it in 2-3 months.
Kile ulichosema miaka hiyo, David ni huyu huyu huyu.
This David here.
You saved.
Eh?
What you saved will you?
What You saved in 20 years,
Yaani kile ulichoegeza ama ulichoweka,
your son or your daughter can spend it in 1 week.
binti yako ama mtoto kijana wako anaweza kuitumia kwa muda wa wiki 3.
Alafu Biblia inauliza, what were you doing?
Ulikuwa unafanya nini?
Saa zile ulikuwa unakataa kununua kuku tukule.
Amen.
You know, in Mwatate there is a pastor and his wife,
Mwatate kuna mchungaji na mke wake na wako na watoto.
and they have children. I'm sorry to give this testimony.
Mimi samahani kwa kusema hadithi, sitataja majina yao.
I will not mention names. Mtoto alikuwa anakuja anaambia baba, kwa nini baba ukufi wewe? Anaenda kwa mama anamwambia, mama wewe kwa nini ukufi? Si mukufe tugawane hii mali tuko mko nayo. And you know what?
Unajua walikufa.
They died. One of them was a pastor friend of mine. I know an elderly man who had worked in the government for some time.
Mmoja ni mwingine alikuwa amefanya kazi na serikali kwa muda mrefu.
Do you know mmoja alikufa yule mwingine bila kujua. Mama alienda akakuwa hospitalized at Moi. Mzee naye pastor naye akaaga akiwa pande nyingine. So hakuwa ametoka kwa hospitali. That's very sad. So whatever they had, because they had some properties around in Mombasa also.
Kwa hiyo chochote walichokuwa nacho, maana walikuwa na mali maeneo ya Mombasa,
Hawa jamaa walienda wakanyaka hizo vitu zote
vijana walienda wakachukua hivyo vitu vyote wakauza.
na wakauza. Hao ni David wao.
Hao ni Daudi wa huko, lakini si wa hapa. Si wa hapa.
Amen.
Amen.
So whatever you have been accumulating
Kwa hiyo chochote kile ulikuwa ukijirundikia
is not useful.
hakina faida,
Because even if you keep it,
sababu hata kama ukiendelea kuweka utaiacha.
you still leave it. My sister, my own kid sister, my fourth born, kutoka kwangu.
Yaani sister yangu, yaani wanne kutoka kwangu,
He was married to another guy who was very senior in the police.
aliolewa na mtu mwingine ambaye alikuwa ni mkubwa katika kitengo cha polisi,
And that brother-in-law passed on in March.
na huyo brother yangu alifariki mwezi wa shemeji yangu alikufa mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu.
Shemeji, tarehe 1 mwezi wa 3. He left a lot of money.
Aliacha pesa nyingi.
Do you know what my sister is doing?
Unajua dadangu anafanya nini?
She's drinking herself off.
Yaani nini kunywa tu kubugia bugia.
Hata nilienda nyumbani nikajaribu kumuita tukutane, akaepa kabisa. Akaepa kabisa. Alafu siku nyingine nikamwambia niwekee airtime ya 100 shillings. Na alikuwa ametoka kununua gari ya 1.6 million. Akaniambia hii simu yangu iko na shida. Pigia Yesu makofi. Hii simu yangu iko na nini? Hawezi kunitumia 100 credit. Na amenunua 1.7 k. Bishop, hiyo chemistry unasikiaje? Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you have content, I even give her money myself.
Yaani hata wakati unapozitosheleka, lakini hata mimi wana
Hata mimi huwa nampatia pesa akiniitisha because she's my kid sister.
maana hata wewe kinitisha pesa mimi huwa nampa, maana dada.
Nampe. Sitafanya nini mimi? Amen.
Amen.
But when you have God as your treasure,
Lakini unapokuwa Mungu kama egezo lako,
then you are better off
wewe ni bora zaidi
than so many riches.
na utajiri mwingi.
So you better have God
Kwa hiyo ni bora kuwa na Mungu kuliko kuwa na miungu.
than have the gods. Let me give you another example.
Wacha nipeane mfano mwingine.
Only one more example.
Mfano mwingine mmoja,
Daniel, Shadrach, and Abednego.
yaani Danieli, Shadraka na Abednego,
They were accused of not worshiping the idol of King Nebuchadnezzar.
yaani walihesabiwa kuwa ni makosa kutokumwabudu mfano wa Nebukadneza.
But I want to thank God because of this statement that they say.
Lakini nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya msemo huu aliousema.
Because King Nebuchadnezzar said, if you don't worship the image of God that I make,
Kwa sababu Nebukadneza aliwaambia, ikiwa hamtamwabudu yule Mungu ambaye nimemtengeneza,
I will put you in fire, which will be 5, 7 times hotter.
mimi nitawatumbukiza ndani ya moto ambaye ni maradufu.
Muwako wake.
And because they loved God,
Na kwa sababu walimpenda Mungu, walimwamini Mungu,
they trusted God, they looked at the king.
wakamwangalia mfalme, wakamwambia mfalme,
They told the king, because the Bible says, give honor to whom honor is due.
sababu Biblia inasema heshima kwa yule anayestahili kuheshimika.
Kuheshimika. Said, oh king,
Mfalme, ishi muda mrefu,
live long, but let it be known to you,
lakini ilijulikane kwako,
oh king,
mfalme,
we can never
hatuwezi kamwe
bow before the image of God that you are created.
kuinamia huu Mungu ambao umetengeneza,
Because we know the God of creation.
kwa sababu tunajua Mungu ambaye ni muumba vitu vyote,
And that God will save us.
na huyo Mungu atatuokoa.
When you throw us into the fire,
Ukituweka katika huo moto,
and in case he doesn't save us,
na kwa bahati mbaya akatae kutuokoa,
let it be known we cannot serve your image.
yani ijulikane kwa usahihi kwamba hatuwezi.
That is a position of a child of God.
Yani hiyo ndiyo maeneo ya mtoto wa Mungu.
You are not supposed to bow before any God.
Hautakiwi kuinamia miungu mingine.
And when they took their stand,
Na walipochukua msimamo wao,
when they were thrown in the fiery furnace,
walipotumbukizwa ndani ya ule moto, Biblia inasema
the Bible says, those who tried to put them in the fiery furnace,
wale waliofanya majaribio ya kuwatupa kwa moto, yani waliteketea.
they burned, they were burnt. Amen.
Amen.
But the three guys,
Lakini hawa watatu
when they went inside,
walipoingia ndani,
not a hair of their body burned.
si unywele wao uliyepata hata kuungua na moto.
Hallelujah.
Amen.
That is how precious you are in the eyes of God.
Ndivyo ulivyo bora machoni pa Mungu.
Why would you give yourself up to the gods?
Kwa nini ujipeane kwa miungu
And then you are in trouble with the only God?
alafu sasa uwe na shida na hiyo miungu?
Because God is still the reason that you have your children.
Sababu Mungu ndiye sababu ya kuwa wewe.
God is the reason that you are yourself safe.
Mungu ndiye kabisa mwenyewe anayejua uokovu.
He is the only one that you can run to.
Yaani ni yeye peke yake unaweza kumkimbilia.
If you don't have God, who do you have?
Yaani ikiwa hauna Mungu una nani?
When Pharaoh refused,
Farao alipokataa,
he was given several steps to agree.
yaani alipewa hatua kadhaa za kukubali.
God dealt with him,
Mungu akakabiliana naye na akainua mikono.
and he gave up. Nobody can do away with God.
Hakuna mtu anayeweza kumkimbia Mungu.
Amen.
Amen.
But God gives us grace to operate the way we want.
Lakini Mungu hutupatia neema ya kufanya
So that you can know the truth with your mind.
ili tukapate kukaa kwa akili zetu.
The Bible says, use your mind, tumia akili.
Biblia inasema tumia akili.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Let us know that we have God that we need to worship.
Na tujue tuna Mungu ambaye tunahitajika yaani usiabudu chochote kile.
Don't worship anything. Don't you worship your children.
Usiabudu watoto wako.
Don't worship your husband.
Usiabudu mume wako.
Don't worship your wife.
Usiabudu mke wako.
Amen.
Amen.
Don't worship anything.
Usiabudu chochote kile.
Worship God.
Abudu Mungu.
Because after this life,
Sababu baada ya maisha haya
He is the one that you are getting where He is.
ni yeye ndiye utakaa na yeye.
When you depend on God, God cannot fail you.
Unapomtegemea Mungu, Mungu hawezi kukuangusha.
He has never failed anybody.
Hajaweza kumwacha mmoja.
Let me give my last testimony.
Wacha nipeane ushuhuda wa mwisho.
Amen.
Amen.
I got delayed in marrying.
Mimi nilichelewa kuoa.
I don't know whether I gave this testimony
Mimi sijui kama nipeana ushuhuda huu mahali popote pale.
somewhere else. Amen.
Amen.
And my mother would tell me, you see, where you are good for nothing.
Na mama yangu angeweza kumwambia wewe ni bure kabisa.
Because Mungu alitujalia tulikuwa vijana tukapata pesa. Amen.
Amen.
Sasa mama akawa akinia, nikienda nyumbani those days, napea mama ngiri 5. Hata kama anasema huyu mtoto jameni, nikimwambia aache kufanya kitu fulani, si atatoroka kabisa. Si ni afadhali nikae hivyo, akikuja ananipatia ngiri 5. Ni afadhali. Nikimwongelesha atatoroka.
Amen.
Amen.
So ikafika mahali mama akawa nikienda nikimpatia pesa anakataa. Ai, nauliza mama, pesa kwa nini unakataa pesa?
Tangu lini? Tangu lini pesa inakataa?
Ai, hata mimi najiuliza mpaka nikamuuliza, mama, mbona unakataa pesa? Ananiambia, mimi sitaki pesa yako. Wamama na wengine. Hai. Unajua nikaona nilikuwa nimefanya baya nini. Sasa nilipoongea polepole na mama akaniambia, sasa nakutana na mama fulani ananiambia ako na hao watoto wake wawili ni wa ule kijana tulizaa pamoja na wewe. Sasa yeye anaitwa Shushu na mimi siitwi Shushu.
Anaitwa baba.
Wewe kwenda huko na pesa yako.
Nimekosea Mungu nini?
Sasa unajua ananiambia nioa. Hai. Hayo mama amekataa pesa, sasa mimi nitafanya. Lazima nitafute nioa. Nikamwambia, mama na wewe, si uchukue tu pesa, mimi nitatafuta msichana nioa. Ananiambia sitaki pesa yako. Sasa I got born again.
Nikaokoka.
And then I got a lady.
Alafu nikapata, nikaoa.
And I married a lady. So I prayed a very stupid prayer.
Mimi nikaomba maombi ya kipumbavu.
You know, the guys we were age mates walikuwa na watoto watatu.
Unajua wale watu ambao walikuwa ni umri wangu walikuwa na watoto watatu.
Na unajua unaweza kuoa bibi na mkakaa 10 years.
Unajua yeah.
Mwingine my friend alikaa 18 akafukuza mke wake, mke wake akazaa.
Sasa ile
Sasa you see, sio automatic tutapata mtoto ati immediately. Nani alikwambia? Haya. Sasa three children. Sasa nilipomaliza kuoa nikaambia Mungu, sasa nataka kuona nguvu zako. Kaambia Mungu, Mungu, I need children very quick.
overtake wengine.
Yes, hii ni mbio bwana. Because unajua nataka kufurahisha mama. Because mama amekasirika. Sasa pesa zangu hachukui. Na nikienda kama naenda mahali yako, anaenda shambani, anaingia kwa shamba. Anaingia kwa shamba. Hai. Hakuna kitu kibaya kukataliwa na mama yako. Mzee hata akikukataa, unajua wazee wanabadilikana. Lakini wamama akikukataa, wewe utajipanga. Sasa nikaomba, nikaambia Mungu, Father, give me children and give them quick.
Baba, nipe watoto na walete kwa haraka.
So we got our first children.
Tukapata mtoto wetu wa kwanza.
Now when my wife was expectant, we went to the hospital.
Wakati mke wangu alikuwa anatarajia tuende hospitali.
So somehow the doctor had to examine the two of us.
Daktari.
Whatever reason, I don't know. Sasa unajua saa hiyo mimi sikuwa nashika vitu, nashikanisha vitu saa ingine. Nilikuwa nafanya kazi ya usiku, so nilikuwa saa ingine sishiki vitu. Hata nilikopesha mtu mwingine pesa na sikujua mpaka my wife ndiye aliniambia. Sasa na mimi nakaa na huyu. Akikaa mama kabla hajafika hospitali, huyu mwingine anaanza kuhara. Napeleka. Sasa mmoja akikuwa mgonjwa, sasa tunapeleka wote. Ai, nikaona hii kitu ni mbaya bwana. Hii yani kitu inaleta stress. Saa ingine nakuta mke wangu amelala usiku na unajua mimi nami ni wa lift. Amewekelea mtoto hapa na mwingine hapa. Na amelala kabisa na hawezi kuangusha hawa watoto. Mpaka nikamhurumia mke wangu. Nikawa nachukua huyu mmoja namshikia alale kidogo. Namwambia hebu leta nichukue kama wewe. Mimi unajua nikifanya hivyo mpaka siku nyingine nikakuja kaniambia na wewe usiniambie unachukua watoto unaangusha watoto kwa nini? Nikamwambia sasa si wewe ulikuwa unalala. Nikakaa nikaenda nikasema hii kitu ni too much. Nikaenda kwa Mungu tena. Nikamwambia Mungu, sitaki watoto. Mimi nataka moja moja. Niliomba hiyo maombi ya ujinga. Na Mungu akajibu.
Akajibu.
Sasa tukaanza kupata moja moja. Wale walikuwa na watatu, mimi nikawapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sa my brother ambaye my same brother alikuwa na watoto hao wanne sijui. Si mimi nilimpita mimi.
Ako na watoto 7 na mimi nikakuwa na nani?
Amen.
Eh?
Amen.
Kwa sababu sasa tutafanya nini? Ndio. Mama wa kwangu akafurahi sana. So mimi nikifika nyumbani ni kuku chini na pesa. Pesa nampatia. What am I saying?
Amen. Nasema nini?
I'm saying when you depend on God, whatever you ask him, he gives you.
Nasema unapomtegemea Mungu, chochote unachomuomba anakupatia.
Please and please again.
Tafadhali tena tafadhali, mjaribu Mungu.
Try God. Don't go elsewhere.
Yaani usiende popote pale.
Na mtoto wangu mwingine alikuwa na tabia ya amekuwa na tabia ya kutaka sijui ni kama anataka kuingia hizi machama chama ya vijana. Hivi unasikia? Usiende hiyo chama chama. Sasa akaniitisha kipande, nikaambiwa na ndugu mwingine. Watoto saa nyingine wanakuitisha kipande, wana sacrifice wewe ama mke wako. Sasa mimi na mama yake, nikasema, is it possible? Akaniambia ya. Wakati Masana aliniulisha hiyo kipande, nilimpatia kipande nikamwambia, listen and listen good. If you either try to sacrifice me or my wife,
Wewe ukijaribu kunitoa sadaka ama mama, wewe ndio utakuwa wa kwanza kufa.
wewe ndio utakuwa wa kwanza kufa. Na sisi hatutaenda mahali. Because mimi na mke wangu tunamtumikia Mungu. Wewe una haja, wewe kwenda huko. Because sasa wewe kabla watoto hawajakuja, si mlikuwa na wewe ndani? Huyu ndio mpenzi wako bwana. Watoto ni wageni, ni majirani.
Amen.
Na wanaweza kwenda huko na mkabaki hapo. Sasa ni wangapi wanaenda? Sasa hata wengine hatujui wanakaa 2 months hajakupigia simu. Lakini wewe ukikaa 2 months, huyu mke wako atakupigia simu. Hey, my dear, where are you?
Hata wiki ishi.
Si ndio? Lakini hawa jamaa akienda akipata msichana wake, kuisha maneno amepotea. Let's stand on our feet.
Hebu tusimame kwa miguu yetu.